Nimchukue jamaa kwanza ikiwa nahangaika hangaika. Mambo vipi mtazamaji wa Simamia TV? Mimi ni Mwafrika na leo nipo na Uncle G. Kama unavyoona tumekuja na gari yetu lakini tumekwamia hapa. Tulikuwa tuna shughuli fulani tunaenda kuifanya huku ila imeshindikana. Na nini? Kwa sababu ya barabara ambayo imekuwa haiwezi kupitika. Hii barabara ni inaelekea Ngundusi ambapo ipo katika kata hii ya Kabanga ambayo iliyopo wilaya ya Ngara mkoani Kagera. Barabara imekuwa sumbufu. Naamini hapa na Uncle G tutachambua kwa vile ambavyo tunaelewa ili kuona inakuwaje. Mambo vipi?
Mambo yako poa kabisa kama ambavyo unaniona hapa, ila nasikitika kwa sababu shughuli ambayo tulikuwa tunaenda kuifanya huku kwenye kijiji cha Ngundusi imekwamia hapa na inabidi turudi kwa sababu hatuna namna kutokana na miundombinu ya barabara kama ambavyo ilivyo hivi, kwa sababu tukiendelea huku inawezekana tusifike au tukafika tukashindwa kurudi pia, kwa sababu unajua gari za namna hii kwa aina ya gari ndogo kama hizi huwa zinajitahidi sana kwenye mazingira kama haya, yaani ukiachana zile four wheel, ina maana kama mtu mwingine ambaye anatumia labda Kenta akija huku, kwa sababu hii inavutia mbele, Kenta inavutia nyuma, na Kenta ukileta huku sasa kuirudisha huku juu au tuseme kufika safari unayoenda ni issue. Kwa maana hiyo kama kuna mtu ambaye labda anahitaji kuvusha tofali kuzipeleka huku wakati huu hawezi kutoboa, na ndio maana hata sisi tumeshindwa kwenda kwenye shughuli yetu, labda tusubiri pakauke au turudi au tuje kesho.
Barabara hii mimi sio mwenyeji sana, lakini kwa kipindi ambacho nimekaa hapa nimeona hii changamoto ipo. Ikiwa wewe kama mtangazaji, kama mwandishi wa habari, kwa uzoefu wako, labda kwa hapa kwa viongozi husika unaweza ukawashauri kitu gani ukiwa kama mwandishi wa habari, kwa sababu imekuwa ni changamoto na inaonyesha kama mtu una gari yako alafu unaishi huku huwezi kwenda.
Na kabla sijazungumza na viongozi kwa kifupi tu nielezee umuhimu wa hii barabara. Hii barabara inatoka Kabanga inaenda katika kijiji cha Ngundusi, lakini ni kiunganishi cha Mabawe. Yaani kama mtu anahitaji kupita njia fupi kwenda Mabawe, hii ni njia mojawapo, na nasikia inaunganisha vijiji vingine mpaka unaweza ukafika Mgoma ukipitia njia hii hii. Kwa kama mtu anahitaji kutumia muda mrefu kuzunguka kupitia kijiji cha Murugarama, njia panda Mabawe, zana ingia Mabawe ndo afike Mabawe, kama anatokea Kabanga akipita njia hii ni njia ambayo ni fupi sana. Lakini kutokana na hali halisi ilivyo hivi, ina maana wakati huu kipindi hiki cha mvua ni vigumu sana kutumia hii barabara. Sasa hao ni watu ambao ni wapita njia, wanapata shida kupita hapa. Lakini unajiuliza swali, vipi kwa wale Watanzania wenzetu ambao wanaishi huku, wanaishije Kigali?
Sawa, hebu ngoja kwanza. Bro, mambo vipi? Samahani, nakuomba pamoja. Nakuomba. Nimekusitisha kidogo Uncle G, mambo vipi? Kidogo nataka nikuulize kidogo. Habari yako?
Mzuri.
Unaitwa nani?
Na Karimu.
Unaishi wapi?
Kuna Kiswahili.
Hujui Kiswahili? Lakini unasikia nikizungumza? Unaishi hapa hapa? Okay, hii barabara labda wewe unavyoiona vipi? Ina changamoto gani kwa upande wako?
Barabara kuna ni mchafu kidogo, urabona yuko nyine ata kuntu kwaryo tugende kurigira iki kurikora.
Kwa hiyo kama viongozi unawaambia kitu gani kuhusiana na barabara kama hii, wafanye kitu gani?
Kuna kweli biranchanga Kiswahili.
Nini kifanyike?
Kiranchanga kandi kidogo.
Unaiambia serikali kuhusiana na barabara hii?
Na hii barabara yetu.
Serikali na barabara.
Unaiambiaje serikali?
Yaani nini kifanyike ili barabara ikae sawa?
Yani kirangura kwishyuza kweli.
Mimi nikushukuru sana.
Asante.
Asante, asante.
Asante.
Mtazamaji bwana, tulikuwa kidogo tumemwona blaza mpita njia, kuna mwingine pia, lakini we njoo hapa.
Kuna mwingine pia.
Njoo ndio.
Hata huyu dogo, mambo vipi? Njoo.
Njoo mara moja, njoo.
Shwari. Unaitwa nani dogo?
Unaitwa nani?
Unaitwa nani?
Lamek Simon.
Unaishi wapi?
Kitamu.
Mkitamo.
Ndio.
Hivi kuna umbali sana kutoka hapa mpaka Mkitamo?
Hapana, sio mbali kidogo, sio mbali sana.
Sio mbali sana.
Ndio.
Labda kwenye hii barabara, wewe una muda gani unaishuhudia ikiwa kwenye hali hii?
Kama muda wa miaka 5.
Kwa uzoefu wako, labda serikali au viongozi walishatoa tamko lolote kwamba kuna marekebisho yatafanyika?
Ndio.
Walisemaje?
Kwamba barabara inataka kutengenezwa kuanzia kwa Mabawe mpaka Kabanga, ila sioni mambo yanavyoenda.
Uone mambo yanavyoenda.
Waiambie itakamilika lini?
Bado mimi sijui, sijasikia wanasema ngo itakamilika lini. Ila mimi naona wanachimba na trekta, sioni ni barabara inabaki likiwa hivi.
Unawashauri nini sasa viongozi na watu wa serikali ambao wanahusika na hii barabara kuhakikisha inakaa sawa?
Wanaweza kutusaidia, maana wakati wa mvua sisi wanafunzi tulikuwa tunaenda shuleni na kurudi nyumbani, viatu vinakuwa na udongo mwingi. Kwa hiyo wanaweza kutusaidia kututengenezea ili tukitoka shule tu tutapitia kwenye barabara nzuri.
Sasa mimi nikushukuru sana.
Asante.
Poa. Bwana mtazamaji, tulikuwa tunapata maoni pia, maana msije mkasema oh jamaa mbona wanaongea wenyewe. Uncle G, wakati tunazungumza hapa nilikukatisha, unaweza ukaendelea alafu baadaye pia ukaangalia namna ambavyo wananchi wamezungumza, hususan kijana ambaye mwanafunzi amesema wanapata changamoto wakiwa wanatoka shule wanarudi kwao.
Kama nilivyosema mwanzo, tuliwazungumzia watu wanaotoka hapa kwenda Mabawe, na umesikia kuhusiana na kwamba barabara inafika Mabawe. Hao ni wapita njia. Vipi kwa wanaoishi hapa? Kama wewe amekwambia Mkitamo, Mkitamo ni kitongoji tu ambacho kiko mbele kidogo hapo. Ukifika kanisani pale unakata kona pale. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani watumiaji wa barabara hii, kwa maana wenye magari, wenye pikipiki, wenye baiskeli, wenye miguu wanateseka. Na kama ambavyo umesikia dogo anasema mkakati wa kutengeneza barabara hii waliambiwa upo, lakini yeye binafsi hajui mkakati huo utaisha lini. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao kama wao hawaelewi itakuwaje, lakini kwa sababu tumefanya kipindi nadhani wahusika wanaohusika kwa sababu najua barabara kama hizi zinatengenezwa kwa kodi za wananchi ambao wa eneo husika. Na kata ya Kabanga bwana inasifiwa ni kata ambayo kiukweli ina mapato makubwa sana ukilinganisha na kata zingine za wilaya
Zilizopo wilaya ya Ngara.
Kwa barabara hii serikali iliangalia kwa jicho la tatu, kwa sababu wanaoishi huku ni Watanzania wenzetu, wanahitaji barabara iwe nzuri ili unajua mawasiliano ya barabara ni ya muhimu sana, iwe kibiashara, kwa sababu sasa hivi kama mvua imenyesha kama hivi, mtu kutoa gunia lake la mahindi huku au ndizi zake, unajua huku wanalima ndizi sana, aipeleka kauze Kabanga usiku wapate kula, ni changamoto kidogo.
Tunamaliza kwa hivyo mtazamaji wa Simamia TV, mimi nilikuwa na Uncle G, lakini tukapata maoni kidogo ya wapita njia ambao wanatumia hii njia na tumeona changamoto, lakini sisi tulikuwa tunaelekea huku kikazi, lakini mwisho wa siku imeshindikana kutokana na barabara. Tumeona kama unavyojiona kwenye picha zinazopita hapo, sio rafiki, tunaweza tukakwama tukashindwa kufanya chochote kile. Endelea kufuatilia Simamia TV na simamia.com, lakini kwa viongozi nitoe rai kwamba wanahitajika kufanyia kazi hii barabara kwa sababu changamoto ni kubwa. Kipindi kama hiki cha mvua mahusiano na katika mawasiliano hamna kati ya kijiji kimoja na kijiji kingine, kwa sababu ukiwa na gari yako na ukiwa na mizigo yako huwezi kuipitisha, huwezi kufanya chochote vile. Inamaanisha biashara na mapato pia yanasimama. Mimi naamini serikali wapate kuliangalia hivi sasa, serikali ya Ngara katika kata hii ya Kabanga, kuanzia diwani mpaka ngazi ya juu kabisa. Asante.